Mtazamaji wa Global TV, leo ndani ya exclusive ninaye mwanadada Diana Kimary. Wengi wanamfahamu alikuwa ni nani, lakini miaka takriban 6 hakuwa hapa nchini Tanzania na amerejea. Na kama unavyorejea, unavyojua tena watu wanataka kujua vitu vingi vingi alishaviongea, lakini naamini kuna mengine bado hajafunguka. Ungana na mimi Melda Mtema, twende tukazungumze na Diana Kimary. Yeye ataenda kutuelezea mambo fulani fulani mengine ambayo hajayafunguka. Diana, mambo?
Oh, shikamoo.
Marhaba, habari za siku?
Nzuri.
Kwa kweli nimefurahi kukuona kwa sababu ni miaka mingi na umerudi Tanzania, umetuletea na zawadi ya mtoto.
Yeah.
Mwingi anaweza kujiuliza, Diana amewezaje kuwa mama? Diana amewezaje kulea mtoto wake? Maana kweli ukiangalia hata kwenye mitandao ya kijamii, Diana unalea mtoto wako vizuri, mtoto ana afya, yani yuko perfect. Hii ulipokeaje kwanza mama kwa mara ya kwanza? Mwingine angeona bado kwa sababu anahitaji bado kufanya vitu vingi.
Okay. Kwanza mi mwanangu hakuwa bahati mbaya. Yaani nilimtaka na Mungu akanijalia nikampata. Basi kwa nilikuwa tayari nimejiandaa kwa sababu yani haikunishtua kuwa mama. Nilimwambia tu Mungu mimi niko tayari, nataka mtoto. Afu huwezi amini hata sababu ya kutaka kuwa na mtoto ilikuwa yani nilikuwa lonely. Afu nilikuwa nataka mtu ambaye atanipenda. Afu na mimi nimpende sana. Basi Mungu akanipa Brianna wangu.
Hapo hapo umesema ulikuwa lonely kabla sijaenda hiyo kitu kingine. Kwa nini ulikuwa lonely? Maana unajua kuna wengine wanawake au wasichana wa hapa kenda nchi Marekani unakuwa happy, unachosema ulikuwa lonely na ukatafuta mtu wa karibu.
Unaweza ukawa sehemu yoyote lakini usiwe na furaha ile 100%. Umeelewa? Unaweza hata ukawa sijui niseme wapi, Paris, ukawa popote tu lakini ukakosa ile furaha ile ambayo unayoitaka. Kwa mwanzo mwanzo unaweza ukawa labda niko USA na enjoy nini, lakini mwisho wa siku unaanza kuona kuna kitu kina miss. Nataka kuwa na boyfriend, nataka kuwa na familia, nataka kuwa na nini, lakini sasa vitu haviendi vile unavyovitaka. Yeah. Na mimi kwenye mahusiano sijui sinaga si bahati, sijui mdomo mwingi. Yaani vitu vinakuwa haviendi sana. Kwa nikasema mimi sitaki tena bwana. Haya mahusiano yakiisha basi yaisha, lakini nitabaki na mwanangu. Ya hivyo. Kwa nilimtaka mtoto wangu kwa sababu nilikuwa najua mtoto wangu atakuwa wa kwangu. Alafu nitakuwa na nafasi ya kumpenda mtu sana kwa sababu ndio mtu pekee ambaye sina choice, lazima nimpende. Yeah.
Unasema kwamba huna bahati kwenye mahusiano, una labda umeshapitia mahusiano, ukaona nimepitia uhusiano hili, nimepita hili, tunagombana na mahusiano yanaisha. Kwa nini unasema una mdomo au kuna kitu gani ambacho kinatokea huwezi kudumu kwenye mahusiano?
Mimi sipendi ujinga. Mimi nikiwa kwenye mahusiano natulia, yani nakuwa hata huwezi kunisikia. Sasa ukiletea ujinga pia sina subira. Yaani kwamba go. Nakwambia tunaenda pita hivi. Kwa sasa hiyo baadaye inakuwa inaniumiza mimi mwenyewe. Unajua unapokuwa na mtu umempenda alafu mwisho wa siku akazingua, utamwambia sawa aende, lakini vinauma. Yeah, basi ndio hivyo. Kwa nikawa sitaki tena kujaribu, nataka tu kwa peke yangu na mwanangu basi.
Kwa maana kwamba baba yake Brianna baada ya umepata ujauzito mkazinguana.
Na alikuwepo mpaka anajifungua, lakini sasa mambo ya kwenda vizuri, kwa tukaona tupumzishane.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hauko na babake.
Yaani mimi niko single kwa 100% na I'm not even searching. Niko single and I'm happy to be single kwa sababu hata mwanaume akija sasa hivi naona kama nitashindwa kugawanyisha mapenzi. Brianna akachukua mapenzi yangu mengi, alafu na enjoy kumpenda yeye. So nimejipa time ni heal kwanza na hizo drama zilizopita. David unacheka, unanijua. So ni heal kwanza na hizo drama zilizopita, alafu muda Mungu akiniletea wa kwangu najua atakuwa kwa sababu atakuwa ameletwa na Mungu, atakuja kidesign fulani hivi ambayo tutakuwa tunaendana.
Babake Brianna alikuwa ni Mtanzania au huko majuu, mtu wa majuu?
Anaishi Marekani lakini sio Mtanzania. Yeah.
Haya, umesema kwamba ulitafuta mtoto pia kwa sababu ulikuwa lonely, yani ulikuwa mpweke sana. Kwa nini? Yani nini? Kwa nini ulikuwa mpweke? Na
No, let me niongee ni kucorrect hapo. Sikumtafuta. Lakini nilikuwa tayari akija I'm good. Kwa alivyokuja nikaona, you know what, I want this. Nataka iwe, nataka kuwa mama yani. At least I can have somebody. Na nilimwambia Mungu mpaka jinsia ya mtoto naoitaka. Unajua Mungu anajibu maombi.
Yeah, mimi nimwambia Mungu, naomba ukinipa huyu mtoto basi awe wa kike, nataka kumpata rafiki yangu awe shoga yangu. Basi tu Mungu akafanya vile vile, akanipa msichana wangu huyo unayemuona, na tumekuwa marafiki, we are besties. Yeah.
Na nataka pia unizungumzie ile swala la kuwa upweke. Kwa nini ulikuwa mpweke ulipotoka hapa na kwenda nchini Marekani? Kwa nini upweke? Upweke ulikuwa umechukua nafasi gani na kwa sababu gani? Nini ulikutana nacho kakusababisha wewe kuwa mpweke?
Mazingira ya nchi za wenzetu ni kazi kazi, familia kazi, familia kazi. Yani hakuna ule muda wa like marafiki, yani ikitokea mnakutana, yani lazima mplan. Sio kama hapa Tanzania mtu unaweza kaamka tu, Daimelda uko wapi? Daimelda nipeke bwana beach sijui nini, mnakurupuka tu twende, haiwezekani. Kwa hiyo unajikuta muda mwingi wewe ni kazi, ukirudi nyumbani kama hauna familia, hauna mume, na maana ni peke yako. Sasa na ukiwa peke yako si unajua utasikiza muziki yeye itaisha. Utaangalia movie wewe zitaisha. Unaanza kufikiria mambo mengine, unaanza kujikuta ah bwana hapa pana boa nini hivyo. Kwa hiyo nilikuwa mpweke. Afu pia marafiki pia nao nilikuwa naona marafiki hawanifanyi vizuri, yani they don't treat me well. Kwa hiyo nikaanza kuwa nawaachilia watu wanaondoka kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ikafika muda nikajikuta mbona kama nimebaki peke yangu. Basi hivyo, kwa upweke ulikuwa hivyo, kwa sababu mimi ni mtu yule ambaye ni bora nibaki peke yangu kuliko kuzungukwa na fake people. Yaani mimi kama unaenda go go na kufungulia na mlango, kuliko nibaki anyway na nimezungukwa na watu ambao they don't mean well. Kwa hiyo upweke ulikuwepo, lakini sikuwa na njia ya kubadilisha.
Ulikuwa unaweza sasa, kwa sababu marafiki wengi umewaacha Tanzania, ndugu zako, ukiwa kule labda ulikuwa kuna muda labda ulikuwa unatamani kuzungumza nao, hata wawepo pale au kwenye simu, angalau upate kuwa na furaha ndani ya nafsi, kuondoa ule upweke na huzuni.
Yeah, nilikuwa nafanya hivyo. Alafu weza mimi nilikuwa na list yangu yo. Lazima nikitulia hivi nikiona vitu sivielewi naanza kupiga simu. Na nikipiga simu. Kwanza weza mimi, mtu wa kwanza ambaye alikuwa ananipa company nzuri sana ni mamangu mzazi. Mamangu mzazi yuko na mamangu mkubwa Wanyakyusa hao. Yeah, so mara nyingi wanakuwa pamoja. So nampigia mamangu mkubwa, mamangu mkubwa yuko active, anajua WhatsApp kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo nitawapigia, tutapiga story, tutaimba, tutaabudu, tutasali hivyo. Kwa hiyo nilikuwa napiga simu sana na walikuwa mpaka wamekalili muda ambao mimi napiga. Nisipopiga siku vipi? Uko sawa, unaumwa? Hivyo. Siku nyingine kama sijaongea na wao na marafiki zangu ambao sasa au ni marafiki zangu watangia wadogo ambao yani ndo mmoja wapo yule ni ambaye mwenye hii ofisi Mam Beauty. Yeye ni rafiki yangu ambaye ni tangia watoto kabisa. Kwa hiyo tunaelewana Kiswahili, yani kwamba tunajuana vizuri sana. Kwa hiyo nitampigia simu na alikuwa hana shida, maskini ya Mungu. Atapokea, tutaongea.
Sasa unajua Tanzania hapo kuna watu wanaenda kazini kama huyo Mam Beauty, na maana ni mtu wa urembo, anawafanyia watu makeup. Ulikuwa unawezaje naye kuongea naye muda na wakati yeye anahitajika kwenye kazi yake?
Wewe amini, kuna siku moja nilimpigia simu. Sasa mimi nataka tuongee, afu yeye ananiambia, akawa ananiambia, "Da, unajua mimi naenda kazini, unajua na wateja na bibi harusi sijui leo." Naambia, ananiambia sijui na bibi harusi sijui na wateja. Nikamwambia kwani mteja mmoja kiasi gani? Akaniambia unamaanisha nini? Nikamwambia hapa nikulipe ili uongee tu na mimi. Mariam kumbe hakulisahau lile bwana. Mimi mpaka nikaja nimesahau juzi ndo kanikumbusha. Na leo tena kanikumbusha. So ndo you can imagine upweke ulikuwa wa hali gani.
Okay, unajua hapa ulipoondoka Diana ulikuwa ni star tayari, unajulikana kabisa, na ukaamua kuacha ustaa na kuweka pembeni na kwenda huko nchini Marekani ambapo inawezekana kuna watu wengine hawakujui kabisa, labda kuna wachache wanakujua, labda kama ni Watanzania wanajua huyo ni Diana Kimary. Uliwezaje kukubali kuacha na wacha ustaa naenda kuanza maisha mengine tena ya kutokujulikana? Hii kwako haikukukost?
Ni maisha ni maamuzi. Ukiona kuna A na B utaangalia which one is better. For me nilikuwa nimechoka na mazingira, kusema za kweli. Mazingira ya kuwa midomoni kwa watu muda wote. Mimi ni mtu ambaye ni mtulivu sana na sipendi ukorofi. Na shida shida zangu, lakini ni mtu ambaye sio mtu unanikuta nagombana na watu ovyo nini. Kwa nikaona sasa mbona hii inaniletea kama uhasama na watu wengi, na kama unavyowajua Watanzania au mashabiki zetu hawa, ikitokea mtu mmoja tu amekuharibia sifa basi wanalibeba kama lilivyo. Nilikuwa hata kulala silali. Nikaona ngoja kwanza nitoke kidogo. Na lengo lilikuwa ni kutoka na kurudi. Yaani niende mara moja afu nirudi. Sasa nilipofika kule nikaona kama kuna utulivu, ama mtu ananiongelea, naweza niliona kama nimepata chance nyingine ya kuwa Diana ambaye nilikuwa namuimagine kama nisingekuwa star. Basi, yeah. Mimi nilifika kipindi nikauchukia hata huo ustar wenyewe. Kwa sababu nilikuwa naona sasa familia wanakaa roho juu juu, mara hiki leo Diana kafanya hiki, kafanya hiki, ilikuwa sasa inanidisturb sana.
Yaani kwamba ulichoka kabisa maisha ya ustaa, ulichoka maisha ya kuwa, yani ukatamani uwe Diana mwingine, na ndio maana ulikuwa kule.
Yaani nilichoka kwa sababu mimi napenda maisha ya kawaida. Mimi sio yule mtu ambaye naweza nika maintain hiyo fame mimi. Siwezi. Sio kwamba it's not even about money, sio kuhusu pesa. Mimi napenda free life. Yaani nitoke hapa na niende zangu Kariakoo. Nifike Kariakoo niseme nataka hiki, na ukiniambia bei kubwa ni bargain. Niseme nipunguzie. Umenielewa? Ukiwa star tena hena wewe mpaka wewe Diana upunguziwe, ilikuwa inanikata. Haya, vitu vingine unaweza ukataka kufanya vitu vya kawaida. Kuna hizi family events, kwa mfano mnaenda kwenda huku mfanye na familia yako. Ukifika pale hawakutreat kama sasa hapa tupo kifamilia. Hey Diana hivyo, hata majirani manini. Ilikuwa inanikata sana, ilikuwa inanikata sana.
Kuna katika ustaa ambao Diana umeupitia, ni ukweli unasema kwamba ulikuwa unatoka hili na kuja hili na hili na hili. Ulishawahi kutamani kujizuru hata kufanya chochote kibaya kutokana na hali kila ukiamka kwenye mitandao?
Kusema kwamba nilishai kutamani kujizuru, siwezi kusema, sikumbuki kama nilishai kufikia huko, ila ilinifanya niwe sasa natafuta mbadala. Umeelewa? Nikaanza kuwa najifanya, yani natafuta furaha kwa nguvu, na ukitafuta furaha kwa nguvu ndio hayo mambo, umechukua mapombe, umekunywa, umeita watu, kaa hapo tunywe, imradi kama vile ufiche, yani ukifute kile kitu ambacho kinaendelea, uwaze vitu vingine. Ila kwa kusema eti nifikia hatua ya kutaka kujizuru, sidhani kama naweza nikafikia huko. Najua thamani ya maisha na napenda kuishi. Kwa hiyo siwezi kujidhuru kwa kweli kwa sababu ya maneno ya watu. Hapana, siwezi.
Umerudi nyumbani, kila mtu anataka kujiuliza Diana amekuja moja kwa moja au Diana tena anarudi. Na mimi mwenyewe nataka kufahamu, uko hapa ndo umerudi sasa nyumbani kuanza maisha mengine mapya ya nyumbani pamoja na mtoto, au unatarajia kurejea nchini Marekani?
Mimi hapa ni nyumbani. Kwa mimi I will always call here home kwa sababu ndo nyumbani kwetu. Kwa labda nikirudi kule watu wananiuliza umerudi moja kwa moja au ni kwa sababu huku mimi ni nyumbani na nitakuwepo kadri ninavyojisikia kuwepo. Ukiniambia kama nitakaa moja kwa moja sijui, kama nitaondoka sijajua bado. But so far bado nipo sana.
Kutokana na maisha ulioishi Marekani na hapa nchini Tanzania, kule kuna kazi na hapa kuna kazi, na zote umeshakuwa, watu wanakuambia hapa Diana, kule kuna kazi na huku kuna kazi. Unachagua kwenda wapi na ufanye kazi na maisha yako yaendelee?
Napenda kazi yangu ya wazee. Okay, basi nitasema kule pay yao iko juu. Na pia kazi ambayo ninaifanya kule, the way inavyofanyika in a professional way, napenda kule. Na hata huku ningefanya kazi, of course ningerudi tu kwenye career yangu hivyo, kwa nisingechagua ati kazi ya kufanya ofisini, nisingeweza.
Na unasema ungependa kwenye, kwa hiyo hapa sasa umerudi, unaweza sasa hivi kuna watu wengi wanafanya tamthilia tofauti tofauti, kuna tamthilia nyingi kweli kweli watu wanazipenda. Labda mtu akaja sasa hivi akataka naye kuingiza kwenye tamthilia yake, uko tayari?
Wameshani approach watu wengi tu, wameshani approach, lakini bado kwanza nataka nitulie. Unajua nimekaa huko nje huko karibia hiyo miaka 6 yote nilikuwa less sana. Unajua nilikuwa natafuta maisha hivi, yani kwa hiyo sasa hivi nimekuja kwanza nipumzike. Nimekuja na mtoto mdogo nimpe pia time, sio kwa sababu niko huku ndo hivyo. Kwa hiyo bado mimi ni mzazi na bado nalea mtoto. Kwa hiyo nimejipumzisha kwanza, nifikirie kwamba am I ready kufanya hivi au bado nijipe muda. Yeah, but so far in the future I'll do.
Kuna video wakati mtoto wako anatimiza mwaka mmoja ndo ukaanza kuzitoa na kuonyesha jinsi gani labda uliponea kwenye tundu la shindano, yani sindano. Inawezekana uzazi wako ulikuwa na msukosuko sana, ulikuwa unaelezea mwenyewe hamjui, yani kuna kitu labda ulikipitia wakati unajifungua mtoto wako.
Oya, nipitia changamoto lakini ambazo zina sio kwamba mtoto wangu peke yake. Wazazi wengine wanapitia. But for me ni mtoto wangu wa kwanza, uzazi wangu wa kwanza. Kwa hiyo nilikuwa sijajiandaa kwa hayo. Mimi nilikuwa najua tu okay, ukimaliza hapa vikifika vya miezi 9 ni basi ushakuwa mama, maisha yanaendelea. Sikujua inaweza ikawa mambo mengine, mtoto anaweza kaja na shida nini hivyo. Ya kwa ya ilitokea changamoto na siipi ukubwa sana kwa sababu ni mambo tu ya Mungu na Mungu alimponya and she's okay now.
Kwa Kiafrika hata Tanzania, mwanamke anapojifungua au mtoto anapojifungua kwa mtoto wa kwanza, huwa anaenda kwa mama, yeye ndo atamsaidia kumkanda, atamsaidia kufanya hivi ili aweze kuwa vizuri. Wewe msaada uliotopata wapi?
Nilikuwa nataka nikuite wewe. Uje unikande maji. Kwanza picha inaanza, mimi sijafunga tumbo wala sijakandwa maji mimi. Sijui hata maji yanafananiaje. Mimi nimetoka hospitali, mimi mwanangu nakumbuka nimeanza tu kumuogesha na kile kitovu chake akiwa na wiki 2. Mimi nimeanza kumuogesha mwanangu wiki 2, nimeanza kukaa naye mwenyewe tangu mchanga. Sema kanisa langu baadaye kuna dadangu mmoja anaitwa Victoria kanisani kwetu kule Marekani. Akasema, no Diana, mimi najua kuwa mama ni kazi sana, afu ni mtoto wako wa kwanza. Hebu njoo kwanza hapa nyumbani, unywe hata uji nini, usijipikilishe vitu vyako vya kula, njoo. Nikashangaa, nikamwambia hamna, nitakuwa sawa tu. Akaniambia no. Walikuja na gari, walitubeba wote, mtoto, kitanda nini ya. Kwa walinisaidia, lakini mambo ya maji sikufanyiwa hivyo.
Hata kile visupu supu vinini vimtoni.
Nilikuwa nakula sana. Alafu sijui kwa hivi nani alisema kwamba ukijifungua lazima unywe msupu? Kwani ni lazima? Mbona mimi nilikuwa nakula vyakula kawaida? Nilikuwa kunywa uji sawa kwa sababu ya maziwa kupata, lakini nilikuwa nakula wali, nyama, labda sijui kwa sababu nilijifungua kawaida, lakini nilikuwa nakula tu kawaida. Nyinyi shida yenu mnenepe, hamna lolote.
Haya, kule kuna kazi ulikuwa unasema kuwa unafanya, lakini inawezekana kuna kitu ulikuwa unakitengeneza pembeni, labda unasoma nini, labda unafanya ni kitu gani cha hiyo kazi ambayo unasema ilikuwa ya wazee? Ni kazi gani nyingine ambayo unatarajia kufanya au umeisomea, unayo elimu nayo?
Mimi sorry. Mimi kazi nitakayofanya ni hichi kitu ninachokifanya sasa hivi. Hiyo ndio nitakayofanya. Iwe Tanzania, iwe popote nitakapokuwepo, nitaifanya hiyo kazi. Mimi nataka tu kufanya kazi za kijamii. Yaani sasa hivi kweli kuna kitu nakisomea, which sitapenda kukitaja mpaka at least kitakapokuwa kinakaribia, kwa sababu bado mapema sana. Lakini kazi yangu itakuwa inahusiana na jamii. Ndio vitu ambavyo vipenda.
Kwa hapa nyumbani umekuja muda kuna kitu umekiangalia, umeshaanza kufanya kidogo kidogo,
Kama kitu cha aina gani?
hiyo mambo ya jamii.
Oh, okay, ngoja nikwambie kitu Imelda. Kwa mfano kama juzi nilikuwa nimeenda kutembelea shule yangu. Mimi nimezaliwa Uswahilini. Nasemaga kabisa mimi nimezaliwa, mimi mtoto wa Uswahilini, japo kwa sina Uswahili sana. Kwa nimesoma hizi shule za St. Kayumba za kawaida tu za government. Kwa akili yangu ananiambia nenda katembelee shule yako, waone walimu wako, umeona walionifundisha. Na pia nilienda kwa sababu wao walinifungulia njia. Wakati nimeanza kuact nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa darasa la 4, you know. Walikuwa na uwezo wa kusema no, aendi, hatutaki, kwa sababu ingekuwa ni sawa watu wangekataa pia. Lakini wakasema huyu mtoto tukimwangalia hapa ana kitu huyu. Hebu tumruhusu tuone. Kwa wale watu ambao walikuwa wananichukua mimi kwenda kuigiza walikuwa wanapewa muda. Mfuateni Ijumaa, ule muda wa michezo sijui nini, na wanaambia wewe nenda tu. Kwa wakawa wamenifungulia njia na mpaka sasa hivi niko hapa. So nilivyoenda kuwaona nilifurahi sana kuwaona. Nilifurahi mwanangu pia kwenda kuona shule nilosoma mama yake, which nitamwekea hiyo siku moja atakuja ataona ili ajifunze maisha. Na nikagundua pale wamekuwa na kitengo kingine cha watoto ambao ni kama walemavu wa akili. Yeah. Hiyo yes, hao. So nikafika pale mwalimu mkuu alivyoniona alifurahi sana. By the way nilikuwa ni head girl. Shule. Can I brag? Ilikuwa ni, kwa sababu zilikuwa za charge, so nilikuwa ni head girl. Mwalimu mkuu alifurahi sana kuona kama wanafunzi wanakumbuka kurudi walipotokea. Akani approach na hiyo ya watoto ambao wana hiyo autism. Nikasema okay, let me see what I can do. So I'm still thinking nini naweza nikafanya. Of course na wewe na kuingiza humo. Na kuingiza humo, ya tuwapelekee tu kitu kidogo, kwa sababu wanachokihitaji hata sio vitu vingi. Uniform, wachache wanataka uniform, sana sana madaftari yao, peni, penseli, ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Tena hasa kama mzazi kufanya hivyo nadhani ni kitu kizuri. Na sio lazima uwe mzazi, hata kama mtu ambaye tumeamua kwamba umeona hii interview ukasema nataka kuwa pale, ni sisi tutafurahia. Yeah.
Hapo tabii turudi uwape watu direction watafanyaje ili kama wana kitu cha kuweza kukufikia ili wapelekee wale watoto. Tutaongea mwanzo namna gani ambavyo wataleta vitu au namna gani mtu ana kiela chake anataka kutuma.
Okay, nitaongea na Mam Beauty, watu walete ofisini.
Kwa sababu hii ni ofisi, mtu akisema ameguswa anataka kuleta ofisini, basi watakuja hapa kwa Mam Beauty na Mam Beauty atatupa namba kama itakuwepo namba hata ya nini ambayo itatumika, au hata mimi naweza nikawapa namba ya mtu yoyote ambaye atawapokelea simu zao, lakini tutakuwa tunawaelekeza kwamba pelekeni sehemu fulani. Yeah.
Basi utatuambia hapo mwishoni ili basi watu wakupe support, kwa sababu unajua umerudi nyumbani na umeona kabisa kuna kitu kinahitajika mahali fulani.
Shukuru sana.
Na kingine, uliondoka hapa Diana, ulikuwa ni muumini mzuri sana. Kama sikosei ulikuwa unasali kwa Mwamposa, unasali umelikuwa. Ulivyotoka hapa na kwenda kule bado uliendelea?
Mimi nampenda Yesu. Mimi nampenda Yesu, na siwezi kumwacha Yesu kwa sababu bila Yesu siwezi yaani mpaka hapa nilipo kama sio Mungu nisingefika, kusema za ukweli. Amenitendea vitu vingi sana. Kwa hiyo swala la kumwacha Mungu haliwezekani, hilo kwanza lijulikane. Alafu la pili, mtoto wa Mungu ni wa Mungu tu. Umeona? Kwa hiyo hakuna eti kwamba msimu kwamba leo nampenda, kesho nasali, kesho sisali, you know. Yeah, so yeah, nasali bado na nishasemaga nasali Oasis Church. Watapokuwa huko wamekuja Dallas, wameenda Dallas, Texas, waende pale panaitwa Richardson, ni Oasis Church. Na pastor wangu anaitwa Pastor Tumaini Rioba. Na mke wake anaitwa Pastor Mercia Rioba. Hao ndio wazazi wangu mimi wa kiroho. Yaani hata sasa hivi niko Tanzania, sijawahi kuacha yaani lazima niwapigie simu, mama, mama au baba, yani ndio baba na mama yangu wa kiroho.
Okay. Kwenye tangazo la ilikuwa ni ya kielimu,
Yeah.
Wewe ndio ulionekana ni msichana kipindi kile ndio umeanza kuondoka mikoa, unaitwa nani?
Mikogo.
Ulikuwa mikoa na fataki, si ndio?
Fataki sikufanya hivi, ni Fataki yalikuwa yanaendana, lakini mimi nilikuwa nafanya mikogo, msichana ambaye, mtoto ambaye ana adabu, ya anapenda maisha kikubwa kiye mdogo.
Kwenye ile tangazo na uliyoyatangaza yamekufundisha nini au yamekuonyesha nini hasa kwenye maisha ambayo umeyapitia mbele?
By the way, ile tangazo nililifanya afu baadaye nikayafanya kweli. Jamani, nikwambie kitu. Mimi nitashauri tu, ukimwona mtoto wako ana kipaji cha kitu fulani ambacho kitamfanya awe na uhalisia mbaya, nisikilize hapo kwa makini. Kitu ambacho kitamfanya awe na uhalisia mbaya, kwa sababu of course unakuwa mtu anaigiza afanye kweli, anakuwa anaitambulisha jamii fulani, right? Sasa mimi nilitambulisha jamii fulani ya watoto ambao ni watukutu na wapo. Sasa kama mzazi ukiona mtoto wako amepewa uhalisia wa kitu kibaya, basi huyo vunja hizo laana. Yaani ombea. Uelewe, vunja hizo laana, kwa sababu chochote kitachotamkwa shetani hajui unaigiza. You understand? Shetani hajui kama unaigiza. Shetani anasema limekuwa, wewe ndio mikogo, basi nitadili na wewe kimikogo mikogo. Now of course that is what happened. Yeah, kwa mwisho wa siku nikawa naishi maisha ambayo nikawa naenda humo humo humo. Yeah. Ndio maana nawaambia hata shule nilizingua kwa sababu nilikuwa naishi hayo maisha.
Watu walikuwa wanajua yale umeigiza kwa ajili ni kioo cha jamii, labda utawafundisha watu, kumbe ukayabeba.
Kwa sababu nakumbuka nilikuwa mjeuri sana. Alafu nilikuwa niambii kitu. Yaani sijali wewe ni nani. Tena hata shuleni walimu wangu wakiangalia bwana watasema bora kajisemea mwenyewe. Alafu usijue tena mambo ya ustaa mdogo, unajua hata hivyo huku nchi zetu za Afrika mtoto anakuwa na fame ambayo hawezi kuibeba. Anakuwa anajulikana afu hawezi kuibeba hiyo, kwa sababu wenzetu wanaandaliwa, wanafundishwa kwamba unatakiwa kuwa hivi humble nini na kila kitu. Sisi hiyo hatuna. Kwa hiyo
Na hapo umesema ulikuwa umetoka maisha ya Uswahilini, na itakuwa ni vizuri kwa sababu wengine wanajua muda mtoto katoka sehemu fulani huko.
Uswahilini sana tena. Yaani sio kwa kipindi kile haikuwa sana, sasa hivi sisi tunaona imekuwa kwa sana sana kidogo.
Kwani ilikuwa wapi Mlati?
Ngoja nikwambie, watu wanapaita Tandale uzuri, ila mimi ukuaji wangu akaza kapi Sinza uzuri. Sasa nikishangaa mtu, kuna wengine wanapaita Manzese. Yaani hao walikuwa wananikera bibi. Kwani si useme tu Sinza uzuri maisha yaendelee? Ya, lakini ni Sinza uzuri.
Tandale uzuri.
Huko.
Kwa hiyo kumbe hata shule umesema Tandale Magharibi hapo.
Hapana, nimesoma shule inaitwa Kilimani. Unajua kuna kipindi ilikuwa ni shule moja inaitwa Uzuri. Baadaye sijui zikakatwa katikati huku zikawa ni kila shule zinakuwa mbili mbili.
Kwa hiyo ikawa sasa nyingine inaitwa Uzuri, nyingine Kilimani. Kwa hiyo mimi nikabaki kule Kilimani.
Sasa na ile nafasi ya mikogo ukawa unaigiza mtoto mjeuri, walijuaje pale kuna mtoto? Yaani nini nafasi ile ilikuwaje ukaipata?
Mimi nikiwa mdogo nimefanya vitu vitu kidogo kabla ya kuingia kwenye kuigiza. Nilikuwa natangaza kipindi cha watoto show mimi, Radio 1 na ITV. Umeona? Kwa tayari nilikuwa watu wananiangalia kwa jicho fulani kwamba kile kina kipaji kile. So kuna mtu mmoja alipita, tena msanii alikuwa anaitwa Masinde. Kama unamfahamu Mzee Masinde. Mzee Masinde alipita mtaani kwetu. Sio kwamba Uswahilini. Alipopita tulimkimbiza. Tukiwa wadogo tulimkimbiza, mimi nimeshika shati. We baba we baba mimi najua kuigiza. Kaniangalia katika wote, akaniangalia akasema, "We mama yako yuko wapi?" Nikamwambia kule. Twende. Tukaenda. Jamani, sasa simama anaona yule mtu mkubwa tunamuona kipindi hiko ni ITV saa 3. Jamani huyo mtoto, jamani Diana wewe. Mama mwambie mimi napenda kuigiza kilio mama. Yeah, mwambie. Basi tutaongea na babake. Aya, akaacha namba pale, namba nilishikilia mimi mpaka yani mimi ndo nimelala nayo, nimeamka nayo, baba akija nimpe. Basi baadaye baba akakataa. Akakataa, lakini nikawa na force, mama akawa ananipitisha kimlango cha nyuma, nenda. Akiwa amerudi, baba yako amerudi. Anamwambia labda dada wa kazi, chukueni mtoto kwa kule babake asimuone. Basi ndio hivyo, kwa baba akawa hataki, lakini nikawa na force. Naye kwa sababu haangalia nini mambo ya TV, sijui hiyo saa 3 angalie mchezo, akishamaliza taarifa habari huyo. Yaani muda mwingine mpaka tunaambia mama kamuite. Kwa sababu mchezo unakaribia kuanza Jumamosi, unajua unakumbuka kipindi? Kamuite. Basi maji tayari ya kuoga. Atanyanyuka, tutabaki tutaangalia hivyo. Siku moja si ndio huko yuko kwenye mizunguko yake huko, akaniona kwenye TV. Ah, mwanangu yule anaitwa Diana Kimari.
Na sifa zikaanza.
Zikaanza, nakwambia kapiga simu, huyu si mwanangu, akwambia mwanae ndio. Basi tangu hapo
Mambo yakajipa.
mambo yakajipa, tukawa tunaishi tu vizuri. Alafu pia si nilikuwa nalipwa, unakuta vitu vingi. Babangu mimi alisha kuongea kabisa, nikimaliza hapa nitakuonyesha video nimemrecord. Amesema yani huyu mwanangu hajai kunisumbua, na kweli mimi nimeanza kujilipia ada hicho kipindi cha darasa la 4 sio la 5 mpaka namaliza, sijai kuchukua ada nyumbani.
Na hizo hizo kazi.
Kazi hizo hizo.
Haya basi, na wanasema karibu nyumbani, na umeshasema Diana uko single, na hapo sasa mambo ndio atakapoanza kumiminika.
I'm not searching, niko sawa kwa sasa hivi. Nataka kuheal kwa sababu sitaki mtoto wa mama mkwe aje nimfanye shida. Nataka kwanza nijipe muda wa kuheal alafu baadaye labda.
Okay, mimi nafikiri tumeongea vitu vingi ambavyo vingi vingi sana hata watu walikuwa hawajavijua, vingi vingi sana watu walikuwa hawajavielewa. Lakini cha mwisho, unajua katika video zako ukiwa nchini Marekani, yani kuna saa unakula bata kweli kweli, kuna saa inawezekana wasichana huko wanasema Diana mbona maisha mazuri. Inawezekana mtu akajua kwamba alikuwa hajui kama unafanya kazi, wewe unakula bata. Nataka uambie maisha ya mtandao ni tofauti na vile watu wanavyofikiria.
Oh yeah, maisha yangu yalikuwa mazuri. Mimi maisha yangu yalikuwa mabaya. Yaani maisha yangu yalikuwa mazuri. Na kweli bata zangu nilikuwa naenda Vegas, naenda Miami, naenda wapi. Yaani maisha yangu yalikuwa, unajua hiyo kazi watu kwa nini wanaifanya kama
Yaani bata kwa maana kwamba mtu anajua labda anafaa afanye kazi, kumbe ulikuwa unafanya kazi.
yeah, sasa ningekulaje bata kama sina kazi? Kuna muda wa kuenjoy na kuna muda wa kufanya kazi. Umeona? Na ukiangalia hata video zangu sio kwamba nilikuwa like masaa 24 sijui siku zote za 7 za wiki niko kwenye bata. Kuna kipindi natulia, kuna kipindi natoka. Na of course mimi sio mtokaji. Bata zangu nyingi ni bora nisafiri, you know. Kwa hapo nimeshaenyeka labda hata miezi 3, piga kazi, piga kazi, nimejiwekea langu, nimesafiri. Kazi yangu mimi sio mbaya jamani. Kazi yangu sio mbaya na inalipa vizuri mno. Nikiamua kutuliza akili, nikafanya vitu vyangu, nikatoa bajeti zangu za kila siku nyumbani, mwanangu, familia, napata hadi hela ya kwenda kutoka nikitaka.
Hapo Diana inawezekana, hebu tuweke wazi vizuri, yani watu wakae hivi. Nataka kufahamu. Najua kweli Watanzania wengi au watu wengi wanapotoka au nchi za Afrika wanapoenda nchi za wenzetu, kazi zao ni hivyo, wanakuwa wako kwenye hizi care, wanalea watu, wanalea watoto, wanalea wazee. Mimi natamani kwa mwezi, mfano umefanya kazi yako vizuri, na wewe ulishawahi kushika shilingi ngapi?
Mimi nimesha kushika kwa mwezi, mimi nimesha kushika, lakini sasa siwezi kusema kwa mwezi. Unajua kitu kingine kule ni bills. Umeelewa?
Yaani kwa mwezi unaweza kupata shilingi ngapi? Acha hizo bili zitakazokuja.
Sijawahi kupiga mahesabu ya kwa mwezi nashika shilingi ngapi, kwa sababu hata kwenye kulipwa ulipo kwa mwezi.
Unaweza ukalipwa kwa wiki dola 8,000 labda.
Dola 8,000 kwa wiki.
Mimi wakati sina mtoto nilikuwa nafanya kazi masaa mengi sana. Ilifika kipindi mpaka nakaa huko huko kazini. Amekuja mtoto sasa lazima nimpe na yeye muda, nisijifanye kama mimi ndo nauchaga sana, inabidi nimpe muda kidogo ndo ime drop. Lakini the good thing babake yuko anananiliwa hapo. Lakini mtoto akija kukua baadaye lazima nirudi kwenye kazi. Kwa hiyo hela zipo na siwezi kuzielezea sana.
Naelewa. Kwa hiyo ina maana kumbe unawezekana kipindi kile kabla ya mtoto ulikuwa unapiga kazi kwa wiki unaweza kupata milioni 16 sasa hivi.
Nilikuwa na yes, unapata. Sasa siwezi kuielezea sana kwa sababu zinatofautiana pia, na pia zinatofautiana. Na ikumbuke kwamba kule pia ukiwa na mtoto uleaji ni mgumu. Kwa sababu wewe unatakiwa uwe pale na mtoto wako. Kwa mimi sasa hivi nikisema kwa asilimia nyingi baba mtoto ana take care, kwa sababu lazima nikae ndani, mmoja wetu lazima akae nyumbani kuangalia mtoto. Umeelewa? Na kule hakuna ati huyu mwanamke huyu mwanaume. Mwanaume pia anaweza akawa baba wa nyumbani. Huku ni sana sana imejulikana, imezoeleka mama wa nyumbani. Kule hata mwenzako akisema haya basi kafanye kazi wewe, mimi nakaa na mtoto fresh. Umeelewa? Haina mwanamke haina mwanaume, kazi kazi hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kuelezea sana. Pia na mishahara inatofautiana kulingana na experience yako. Yaani vitu vingi vinaangaliwa kwenye hivyo.
Tukielekea kabisa mwisho wa interview yetu, ulivyokuja Tanzania sasa, nani ambaye ndo ulimiss rafiki yako ukamkimbilia ni yani nikifika Bongo huyu ndo wa kwanza namgongea?
Kama mimi ni miss mama yangu au umesahau kiacha familia. Niwamiss marafiki zangu wote. Marafiki zangu wote niliwamiss na walikuwa wanajua nakuja kwa sababu tulikuwa tunapanga mipango tukiwa pamoja. Lakini sikupata bahati ya kuwaona hapo kwa hapo kwa sababu nilijificha kidogo ili nikae na mama. Nimeona ikabidi niende Morogoro nikakaa na mamangu we. Alafu sasa nilipomalizana kiwa haijaisha, lakini niliona hapa kidogo mama kafurahi furahi, kamuona mjukuu, ndo nikawa nimekuja kuona marafiki zangu. Nilimiss Mom Beauty. Yaani muda mwingine nikaja tu hapa nikaamua mimi nataka tukae hapa tupige story. Nilimiss sana na tulikuwa tunaongea sana. Nilimiss Nuru rafiki yangu. Nilimiss Nuru kwa sababu naye tulikuwa tunaongea sana mambo ya Mungu. Nilimiss na nani? Oh, wengi, kuna mwingine anaitwa Aisha kwa sababu mimi sina marafiki wengi by the way, ni hao watatu. Mwingine kama nimemsahau atanisamehe.
Hivi Didi ni Diana?
Didi. Ina ni Didi, hebu ita.
Didi.
Yeah, ni Didi ya Diana.
Basi kwa sababu tunaelekea kufunga interview yetu na ulisema kwamba unataka uache namba ya watu kama ukienda kwenye charity yako ya kuwasaidia watoto wenye autism wachangie chochote, ungetaja namba, alafu kama kuna mtu atakutafuta kama ana nguo na nini ili hiyo siku iende. Ulipanga lini kwenda?
Jumatatu. Jumatatu ambayo ni ya wiki ijayo. Tuna siku chache tu, na ikishindikana Jumatatu itakuwa Jumanne kwa sababu tunajaribu kuangalia kama kesho tutapata vitu baadhi tuviandae, lakini sana sana wenyewe walimu wametupa siku ya Jumatatu. Wametupa siku hiyo. And kwa namba ambayo naweza mkanitafuta nayo, nikibahatika kupokea simu zote kama mtapiga basi nitapokea mwenyewe, lakini ikishindikana kuna mtu ambaye atanisaidia kupokea na kuongea na nyinyi. Ni namba ya 0765, yeah, 0765 500009. Daimelda, unaweza kaiandika kwa pale 0765 500009.
Na pale chini nitaiandika. Okay. Basi mimi naomba nikushukuru sana Diana, na kiukweli umenisumbua.
Pole.
Umenisumbua mpaka nakupata kwenye interview, umenisumbua kweli kweli, lakini Mungu ni mwema, ana jambo lake kwa wakati. Kwa hiyo ulikuwa ndo wakati wetu wa kufanya kipindi kile, tulikuwa bado sio wakati.
Kwa kweli mimi naamini kwenye muda, lakini pole, sikuwa hata na cha kuongea.
Naomba nikushukuru sana, lakini pia naomba nimshukuru Mam Beauty Salon, yeye ametuhost hapa akatupa sehemu nzuri tukafanya interview yetu, akakupamba vizuri, maana ukaniambia Imelda, bila makeup siwezi kufanya interview. Nikasema basi atuende tumpe, tukamwamsha usiku saa 5, dada wa watu utamfanyia makeup bila kinyongo, akakubali. Tunakushukuru sana Mam Beauty Salon, umesaidia kumng'arisha huyu mtu wetu hapa, na mimi kidogo kanipaka wanja, mimi sijui sio mtu wa makeup sana, lakini tunakushukuru kwa kuweza kutupa hata sehemu ya kufanya interview. Jamani, mkuje kwa Mama Beauty Salon, apendezeshe kama alivyompendezesha hapa.
Yeah, by the way, hair from Mam Beauty Salon. Jamani, nywele yangu nzuri kutoka kwa Mam Beauty na makeup and everything. Karibuni.
Ofisini kwetu.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, interview ilikuwa ni yani unaitamani uiendelee, lakini wanasema wakati ni ukuta, ukishindana nao mwenyewe utaumia. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Diana, ameweza kunipa interview yangu nzuri, katofauti, katamu, na naamini hata kuna vitu vingi ulikuwa unataka kuvifahamu umevijua. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, ni mimi Melda Mtema, endelea kutizama Global TV. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.